Mimi kila mtu ambaye ninayekutana naye kwa siku moja tayari anakuwa ni rafiki yangu. Cha kwanza, mimi yule Pacha Mondi nimeenda yule kwanza, kuna mwanamke alitafuta kiki kwamba anampenda Diamond, nikawafanyia surprise nini, kuwakutanisha ili wafanye kitu. Nasema wewe na yule Pacha Mondi mnaweza mkafanya kitu na kikaenda sawa. Nikawakutanisha. Siku hiyo nawakutanisha, nilimpigia simu, nilivyowakutanisha walifurahi kweli, wakapanga wanataka wafanye nini kitu sawa, wanataka wafanye kitu. Urafiki ukaanzia pale, tukapeana namba. Nilivyoondoka akawa ananipigia, sister, nataka tufanye kitu hivi na hivi na hivi, akanipa idea zake nyingi tu. Sawa, nikamwambia sawa, ndo nikapiga naye nani picha siku hizi ile nikapost, watu wakachukua wakasambaza sijui clip nini, lakini yule ni rafiki yangu wa kawaida sana. Nimetokea akawa rafiki ananiambia, wewe bwana, kuna vitu ambavyo unaweza ukanishauri na nikafanya hivi. Kwanza kabisa walianza kunipigia, kunitafuta mimi. Unajua mimi namba zangu zimesambaa sana, watu wana namba zangu, yule hawana namba zake huko nyuma. Wakanipigia simu, tunaomba namba ya Pacha Mondi. Wa nini? Tunataka tufanye naye nini? Muziki. Sikuwapa namba na nayo, nikasema mfuateni DM, sababu najua watu wanataka kutumia yeye, kumtumia yeye kama Diamond. Nikamwambia mtafuteni DM yake, atawapa nini? Atawapa namba. Siku na siku akanipigia, bwana, kuna watu wamenitafuta wanataka nifanye nao kazi. Sawa. Akachukua ile hela akasaini mkataba, akawa ameshaitumia na kuitumia. Kwa hiyo siku anaenda kushuti hiyo ushamba, alikuwa ameshatumia yenyewe, imeisha hela, wameanza kushuti ndo akamuona yule Harmonize. Kwanza ndo akastop. Nini? Wakamuita dogo, mimi siwezi kufanya kitu kibaya. Kwanza kabla hajaongea na Harmonize alinipigia simu, unajua nini kicho? Sababu nimwambia usijaribu kuchafua jina la Diamond hata siku moja. Sawa? Yeye yule ndo katengeneza jina. Una wengi sana unaofanana nao, mbona hawajakufananisha nao? Akasema ndo hivyo, ameniambia Harmonize hawezi kufanya kitu kibaya. Nikasema sawa, basi fanya. Ndo akafanya, lakini ndo hivyo, hela alikuwa ameshakula. Ananiambia mimi ningekuwa sijala hela nisingefanya hicho kitu, na alikuwa hajui kama ni ya kumponda. Alimwambia mimi Diamond kanitoa mbali na siwezi kumuimba kitu kibaya, na muimba kitu kizuri tu. Yule Pacha Mondi akakubali. Mwisho wa siku hata kama ni mtu mwingine, hela umeshatumia. Jamani, hela isikukute una shida. Kwa mfano unadaiwa kodi ya nyumba au umeme, utachukua. Sasa hiyo ni tisa. Niendelee na vingine, maana mimi mwenyewe sina kifua changu, hakina friji ya kugandisha. Diamond inatakiwa, yani yule hana ubaya na Diamond, alafu ni shabiki yake mkubwa. Diamond angekutana naye hata siku moja akampa, bwana, misingi yangu ni hivi na hivi, ili uweze kutumia kufanya mambo yako kupitia jina langu. Sababu kuna watu wengi wanamtafuta akiwemo Alikiba, anahitaji kufanya naye ngoma. Watu watasema binti Kigoma unalopoka unalopoka, lakini sijawahi kusema kitu cha uongo. Alikiba wanamtafuta yule kaka. Mwisho wa siku watu, kwa nini nisisemi hivi kwa ubaya, watu kwa nini wasitumie management kaenda kuonana na Diamond wakaongea tu tunamtumia yule kijana. Mwisho wa siku kuna watu wanahitaji kufanya collab na Diamond. Kwa mfano Alikiba akituma management yake kaenda kuonana naye, atafanya kitu kizuri. Mimi siongei kwamba natafuta kiki, jamani, naongea kitu kutoka moyo. Alafu mimi ni Mkristo, nimeokoka. Diamond huyu kaka atakuja kuharibiwa jina sababu ni pesa. Mtu akimpa pesa hata kataa. Na mwisho wa siku amejitangaza sana, hakuna mtu aliye karibu na Diamond ambaye ameshawahi kumuita kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anitamani. Sasa hivi watu wanamtafuta tafuta, ataacha kuchukua hela. Ananiambia sasa hivi bado najifikiria hiyo ya Alikiba nichukue. Akaniambia usiseme, sisemi. Muda mwingine nampigia simu, bwana anaunganisha na mimi nasikia. Ninamwambia basi tulia kwanza, lakini kifua kimenishinda kuweka kwa sababu yule naye ana shida na hela na watu wanamtafuta hivyo yani.
Unadhani Harmonize alichokifanya kumwita Pacha Mondi mpaka alipofika kwenye swimming ndio akamwona Harmonize. Pia na hiyo simu ya Alikiba kwa Pacha Mondi, unadhani hapa katikati kuna ile issue ya kumpoteza mshikaji, kumpoteza Diamond mwenyewe?
Hakuna kwanza hawezi kumpoteza Diamond isipokuwa wanampaisha, alafu tutaamini wote kwamba Diamond ana kitu kikubwa kushinda wasanii wengine. Ndio maana hata Harmonize akaona kwamba yani nikifanya kitu nikimtaja Diamond kazi yangu itaenda, watu watakataa, lakini ndio iko hivyo yani.
Kwa mujibu wa kauli yako ni kwamba wanamtumia katika system ya kutengeneza beef la kibiashara au ni beef la kipersonal?
Yaani kitu wanachokitengeneza sio kitu kibaya. Kitu wanachokitengeneza ni kwa sababu wanataka kitu ambacho wamekifanya kiende zaidi, yani watu wa Diamond wakimbie kukiangalia, watu wa Harmonize, watu wa Alikiba, watu wa nani wakimbie kukiangalia kupitia nini hiyo watakayomtaja nini Diamond. Hivyo yani.
Kupitia posti ya Harmonize alisema walimtumia Pacha Mondi katika system ya kibiashara na jamaa kweli anafanana naye kwa mujibu wa Harmonize. Lakini nataka tufahamu kwa upande wako, kutokana na ile posti ya Harmonize, unafikiri ile nyimbo imeenda jinsi itakavyo na maisha ya jamaa kwa hivi sasa yapo katika mfumo upi, na watu wengi walikuwa hawafahamu
Maisha ya Harmonize ya Pacha Mondi.
maisha ya Pacha Mondi?
Maisha ya Pacha Mondi yako kawaida sana. Hata hiyo pesa aliyolipwa na Harmonize ni pesa ya kununua miguu ya kuku. Sio kusema ni pesa nifungulie biashara kubwa. Hapana, ni pesa kwenda kununulia nguo Kariakoo wapi hivyo. Sababu kwanza alikuwa hajui kama ni Harmonize. Maisha yake ni ya kawaida tu, ila mwisho wa siku hivyo. Lakini ilizidi milioni 2 kwenda mbele.
Tunaamini tubakie hapo hapo kwanza.
Huyu Pacha Mondi yeye ana kipaji gani?
Pacha Mondi bwana, kipaji chake anapaka kucha wanawake. Haimbi wala haigizi. Labda tu kwa vile amepata jina, mwisho wa siku kila ukishapata jina umaarufu, wewe mwenyewe ushindwe kufanya kitu. Kila unachokifanya kitaenda. Mimi nisingekuwa naweka kajina kadogo kwa kuombea maji, mngekuja? Semeni ule ukweli, mngekuja? Hivyo yani.
Kutokana na ile reaction ya nyimbo ya Ushamba, tunaamini Diamond, Alikiba, so Harmonize wana zile timu zao ambazo zipo nyuma zinawapush. Reaction ya Team Mondi kwa Pacha Mondi ziko vipi kwa namna yeye alivyokuelezea baada ya nyimbo kutoka?
Yani kama hujui kitu, kama wewe ni shabiki wa Diamond, wanamtukana sana yule Pacha Mondi. Lakini mwisho wa siku hata kama ni wao wasingeacha kuchukua hela, na alikuwa hajui kama nitaimba huo ushamba. Au swali lako sijalielewa vizuri?
Nazungumzia reaction ya timu nzima ya Mondi, yani labda WCB na watu ambao wanamzunguka kama hizo Team Mondi.
Lila action ni nini? Ongea Kiswahili bana, mimi nikuelewe bana, utanishangaa.
Yani mrejesho wa mapokeo
Mapokeo yani mapokeo ya timu Mondi.
Waliipokeaje wale timu Mondi, mashabiki?
Team Mondi.
baada ya kupokea ile nyimbo, Team Mondi wali react vipi? Yani walimpata vipi Pacha Mondi?
Wanamtukana sana, yani wanamtukana sasa hivi kila anachoposti hata kama ni kizuri ni matusi tu. Yani wanatukana. Lakini mwisho wa siku watu wengi wa Instagram kuna watu wamejipanga wenyewe. Kila wakiona posti wanatukana matusi sababu ile comment yao itrend. Ila wanamtukana sana mpaka wanamtukania mama yake. Hivyo yani.
Wewe unadhani Pacha Mondi alikosea kufanya ngoma na kuwa nani kutokea katika ngoma ya Ushamba? Na pia hapo umethibitisha kama yeye anatafuta maisha, yeye ni kijana ambaye anatakiwa atafute maisha yake binafsi. Lakini kuna kauli pia unaongea kama unaonesha au kupendezwa na kile, yani wewe kwa mwenyewe ukupendezwa na kile kitendo cha yeye kutokea katika ile ngoma, kwa sababu inapoteza ukaribu, yani unapoteza ukaribu wake na Diamond. Sasa kama unathibitisha ni kipaji, ni halali mtu kutumia kipaji chake ambacho amekibuni, labda amekivumbua mwenyewe, Mwenyezi Mungu kampa.
Yeah.
Kwa upande wako labda sasa.
Mimi mwenyewe nilivyoona ile sikupenda yani sikupenda. Yaani niliona kama yani mbona unatumia jina la wale si, yani wale hawapa, yani tunapoona sisi kani kama Harmonize na Diamond kwa sasa hivi hawapatani. Lakini huenda nyuma huko huko wakizungukana huko kwenyewe wenyewe huenda wanafanya mawasiliano, bana nataka nifanye na fulani hiki na hiki. Sisi mashabiki wanatuficha, lakini mwisho wa siku mashabiki kama mashabiki wa Diamond hatukupenda. Hata mimi sikupenda, yani japo yule Pacha Mondi rafiki yangu nimpigia simu nikamchamba sana. Akaniambia sasa ni wale walioniambia naenda kushuti, waliniambia ni underground ndo anaanza. Kufika kule mimi nikakuta Harmonize na pesa nishakula, nitafanyaje? Nikafungwa na pesa yao ya kulipa sina. Hivyo lakini mwisho wa siku tumsamee Pacha Mondi. Ila kikubwa wangepatikana hata watu ambao wako wasafi. Alishatafuta namba za watu wa karibu na Diamond, akipiga simu hizo azipokelewe. Apewe ta utaratibu, mwisho wa siku natakiwa apate hela. Mungu kumfananisha na Diamond. Halafu kufanana na mtu sio lazima ufanane naye kila kitu, yani huku sehemu za wapi kwa tufanane naye. Kufanana na kitu yani ni kwa mfano, yani wafanane hata kidogo yani. Mpaka watu kumtafuta wanafanana na Diamond, kuna kitu hata kidogo ambacho anacho kufanana na Diamond. Kwa watu waache kumtukana, sio aliyejiumba, ni Mungu. Hivyo.
Kwa mujibu wa kauli yako umesema timu ya Alikiba au watu ambao wako kwa Alikiba wanamtafuta. Wanamtafuta katika hali ya kutengeneza nyimbo kama hii ya Harmonize, au wanamtafuta kwa ajili ya kutengeneza kiki au katika system ya kuharibu jina la Diamond?
Bwana, mimi sijui kama wanataka kuharibu jina la Diamond, sijui kama wanataka kuliuza, ile ambao wako karibu na Alikiba wanaompigia wanahitaji kufanya nao kazi. Sawa? Ni kazi ya muziki. Kuna muziki bwana, tunataka tukushirikishe. Unaelewa? Yani wanataka kufanya naye kazi. Lakini mwisho wa siku unaona kabisa hao wanamtaka Diamond. Kama wanamtaka Diamond, management yake Alikiba au Harmonize haishindi kwenda kumtafuta Diamond kamlipa. Ila ni wakishamtafuta yule, maana yake wanataka sijui kumchafua Diamond, sijui kumsafisha. Mimi hapo ndo sijaelewa wanamtafuta kwa sababu gani. Na wanajua hata kataa kwa sababu ana njaa. Huenda hata sasa hivi wako location wanashoot, sijui. Maana aliniambia najifikiria fikiria, najifikiria fikiria, ila naogopa sana Alikiba na Diamond walivyo. Mimi nika nitatukanwa sana. Hivyo.
Hebu kama kuna mfumo hivi wa wasanii wakubwa kutafuta mapacha wao. Umeona kuna alianza pacha wa Harmonize, sasa hivi amepata pacha wa Alikiba, lakini bado kuna pacha wa Mondi ambao wanatumia majina ya mastaa wakubwa kutengeneza maisha yao kwa namna moja au nyingine. Mwendelezo wa huu mtindo una faida kwa vijana ambao wanafanana na wasanii wakubwa au maisha yao yatakuwa chini zaidi kutokana na hali ya bifu ambayo ipo?
Kila mtu anatafuta jina kwa njia yake. Kwa hiyo mtu akibahatika kufanana msanii fulani akajitoa na akaonekana, ila tu naonaga kwamba hawafikagi mbali. Hicho kitu ndo nakiona.
Kwa nini?
Hawafiki mbali. Wewe umeona mtu amejifananisha na msanii kafika wapi? Yaani nani? Yupi? Huyu Harmorapa mwenyewe amefika wapi? Unamuona wapi? Huyu Hamosenti unamuona wapi? Kati nilimpa kiki hadi mtandaoni nikampasua ngumi, akatrend, lakini bado hajafanya kitu. Kwa wasiojua ile ilikuwa kiki na nililipa hela. Tuendelee.
Samahani kwa swali la mwisho kidogo. Kitendo cha Harmonize kumtumia Pacha Mondi kwenye video yake, comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba ni dalili tosha kabisa kwamba Konde Boy bado anasafiria begi la Diamond Platnumz. Hii kwamba Konde Boy bado anasafiria begi la Diamond ni kitendo cha kumtumia Harmonize. Pacha Mondi.
Yaani ukiangalia tu halisia bila mimi kujibu, hata wewe mwenyewe unaona. Wewe unaonaje? Ndio iko hivyo.
Binti Kigoma, a lot of people they told us Binti Kigoma, she can speak very very good English. It's true.
Sijakuelewa.
Why do you do?
What do you mean?
How do you feel?
I feel good.
Achana na mimi, ongea Kiswahili. Jamani, maswali yamewaishia, tumalize.
Yes.
Okay. Okay, tunaendelea sasa. Mimi leo bwana, nilichowaitia cha kwanza nina movie yangu ambayo inaitwa Mwanabara, ila nimewaita ili niweze kueleza changamoto ambazo zinatupata sisi wasanii, hasa wasanii wa filamu na hasa wachanga kama sisi. Mimi nimetengeneza filamu, nimejichanga, nimejichanga, nimejichanga. Muda mwingine nilikuwa nalala njaa, nashinda njaa, lakini najichanga naweka weka ili nitengeneze, nitimize ndoto yangu na mimi niishi ndani ya ndoto yangu. Bwana, nimeandaa hii filamu, imenigharimu pesa ambayo yani ukiangalia haiendani na mimi. Ndio maana unakuta watu wasema Binti Kigoma haujipendi, hauvai vizuri, haufanyi nini. Sio kwamba nashindwa kuvaa nikabinua viuno kama watu wanavyobinua wengine mitandaoni, ila nilikuwa nataka nisiishi maisha fake. Niishi maisha ambayo ni ya kwangu, ambayo nikiishi maisha hayo naweza nikamwomba hata mtu support akanisupport. Ndio hivyo nimejichanga changa, nimetengeneza filamu. Ila changamoto iliyoko hapa jamani, niwaambieni wasanii hasa wa filamu, sisemei muziki sababu wao siwajui, lakini wasanii hasa wa kuigiza, yani walio wengi wana fake maisha. Walio wengi wana fake maisha na tuna njaa kali. Yani hivyo ndo hivyo ilivyo. Na kinachosababisha tuwe na njaa kali ni nini? Hatuna connection. Hatuna sehemu ya kusema nitengeneze kitu kizuri nipeleke nikauze moja kwa moja, najua natengeneza. Wasanii wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza filamu nzuri, tamthilia nzuri zenye uhalisia, lakini hatujui tunapeleka wapi. Sawa? Hivyo mimi kikubwa sitaongea sana kwa sababu mnataka muulize Diamond, sijui Diamond fake, Harmonize, hivyo vitu mtaongea. Ngoja niongee kwa haraka haraka ili hivyo vitu tutavifanya baadaye kidogo. Sasa basi, Mimi nimeandaa hii filamu ya Mwanabara, ni filamu ambayo inahusika na mambo ya kukemea ukeketaji, ambayo ni filamu ambayo ningepeleka kwenye taasisi yoyote ya unyanyasaji wa kijinsia, yani kwenye mambo ya afya, nikapata pesa tu nzuri. Sawa, maana yake nimepeleka, yani nimesajili COSOTA, yani vigezo vyote nimetimiza, nimeenda kukagua bodi ya filamu. Bodi ya filamu akasema, mama, hii ni movie. Yani umefikiriaje kwanza, umeanzaje? Yani ni kitu ambacho hatujawahi kukiona. Kwa hiyo natakiwa utafute taasisi. Yani wenyewe bodi ya filamu hawana connection. Yani wanakuonea huruma, umefanya kitu kikubwa lakini huna pa kukipeleka. Kwa hiyo mimi nataka niongee na waziri wa sanaa. Yani ni nani? Ehe, Mwakyembe. Kama taiona hii kitu afanye connection na watu wa bodi ya filamu ili wajue, ukipeleka kukagua filamu yako, bodi ya filamu wanakuambia bwana, hii filamu yako wewe ilivyo, peleka sehemu fulani na fulani, ikiwezekana wapigiwe simu, bwana, kuna filamu iko hapa na hapa, ili tuone kama watu. Kuna mwingine anakuambia mimi nipeleke bodi ya filamu filamu yangu kufanya nini? Watakula pesa yangu dakika moja 1000, lakini hawana chochote cha kunisaidia. Na ukija kuangalia kweli, unaweza kusema hakuna wanachosaidia bodi ya filamu. Kwa hiyo sasa basi tuwaombe mawaziri wa sanaa wapangalie, yani waweke connection. Ukitengeneza kitu ambacho kinaelimisha jamii, kinafundisha, na sisi wasanii tupate maslahi, kwa sababu wasanii wana kitu kikubwa sana kwenye nchi. Yani sisi Watanzania ni tofauti na nchi zingine. Nchi zingine nasikia wanasapotiwa sana na serikali, na sisi serikali tuangalie. Aya, mimi hii movie nikimwambia mtu nimetengeneza milioni 5 bwana movie, hiyo utauza 700,000 TV fulani. Sasa kwa nini unatengenezaje movie milioni 5 na wewe? Mimi nawaambia nataka kutengeneza kitu kizuri ambacho kitawagusa Watanzania, nitengeneze uhalisia. Lakini sasa hapo ushakula short. Peleka TV fulani watakupa nani 700,000. 700,000 tena mimi nimetumia milioni 5. Ndio maana unakuta mtu anaingia sokoni anatengeneza movie. Kuna watu nasikia wanatengeneza movie 200,000 wanapeleka Kariakoo. Lakini hizo movie ndio zimekuja kuharibu soko. Sasa basi nikasema mimi niandike barua. Nikaandika barua kwa mama mmoja anaitwa Grace Vipodozi. Yani kama mnasikia Zoa Zoa hii, mwenye kampuni hiyo. Nikaandika barua nikasema, mama, mimi nahitaji kusambaza movie yangu lakini sina uwezo. Naona nikisambaza mwenyewe ndo nitapata pesa, lakini nikipeleka kwenye TV nasikia huko hela ni ndogo. Na mimi hicho kitu sitaki. Kuna wasanii wamecheza humu wanataka waone mafanikio. Kuna watu wanajua mimi sitaki kuwa msanii njaa. Nataka baadaye nikianza kuwa binti Kigoma kweli, nimevaa nimependeza, niwe mimi kama mimi. Sasa nisifeki maisha. Huyo mama akasema, sasa mwanangu, cha kukusaidia hapa natakiwa vyeti vyangu vyote vya usajili, COSOTA, BASATA, bodi ya filamu, nikampelekea. Akasema hapa sasa kinachohitajika ni zile stika za TRA. Mimi nitakupa gari la muziki, nitakuwekea mafuta kila siku mikoa yote utakayoenda. Sasa nataka zile stika. Tokea mwezi wa 10. Ndio maana nasema serikali itupe kipaumbele. Tokea mwezi wa 10 mimi nafuatilia hizo stika mpaka natamani hapa kulia. Tokea mwezi wa 10 nafuatilia hizo stika TRA ya Temeke, naomba hii clip iwafikie. Wakaniambia, ngoja kwanza. Wakaniambia hivi, inatakiwa ulipe kodi, unadaiwa kodi, sababu mimi nilikuwa nafanya biashara toka 2016 na biashara zangu nafanya, unadaiwa kodi, inatakiwa kwanza ulipe. Nikatoa tena kihela changu kilichokuwa kimebaki, nikalipa kodi niliyokuwa nadaiwa ili nipate hizo nini, hizo stika, ili yule mama aweze kunidhamini kunipa gari na mziki. Hiyo ni tuiache kwanza, hiyo shilingi ngapi? Nikalipa ile kodi, baadaye nilivyolipa, haya hili ni deni lako. Sasa inatakiwa ulipe kodi ya mwaka huu 2020 unaotaka kuanza kufanya hizi biashara za kusambaza movie. Nikasema kodi, haya sawa, nikalipa kodi ya mwaka huu tena. Tokea huo mwezi wa 10 sasa hiyo kodi ya mwezi niliyolipa ya mwaka huu, mwaka unaenda kuisha, nikaambiwa zile stika nitapigiwa simu, sipigiwi simu. Na nikiwapigia nikiwakumbusha wanasema ngoja barua yako ndo inafika. Wakati mimi makao makuu ambayo iko posta waliniambiaje, hizi stika hata wiki moja hazipiti. Kwa nini sasa? Nikasema au kwa vile mimi sio msanii mkubwa, sio superstar, ila kodi nimelipa na mwaka sasa unaenda kuzunguka, unaenda kuisha, sijafanya biashara kisa hawataki kunipa stika. Nikasema sasa basi mimi nafanyaje? Stika hawajanipa, na nikiingia sokoni bila kuweka stika nitakamatwa tu, nitafungwa. Wakati mimi nimefanya process zote ili nisipite njia za panya, nipate process zote, nikiingia sokoni niingie na furaha na amani. Bana nikasema sasa mwaka huu ndo unaisha.
Nikaamua niite waandishi wa habari niwatangazie Watanzania, naombeni mnisapoti. Kuna mtu aliniambia kwamba ukitaka Watanzania kusapoti au watu wa kusapoti, nenda na kitu ambacho umefanya. Jamani, kwa mkono wangu, kwa watu ambao wamenisupport mpaka nimefika hapa, nimetengeneza kitu kama hiki. Sasa nyewe mliobaki, naombeni mnisupport. Mimi nafungua YouTube yangu channel itaitwa Binti Kigoma, nitakuwa naweka movie. Mimi nawahakikishia mimi na kipaji kikubwa hivi hivi mnavyoniona. Nitakuwa natengeneza movie za maana naweka. Kwa cha kufanya ni kusubscribe, kusearch YouTube Binti Kigoma, nitakuwa naweka movie humo. Lakini serikali hasa TRA ya Temeke, mama huyo mpaka sasa hivi anasema pesa yake ambayo alitaka kuwekeza kwenye usambazaji inatumika kwenye vitu vingine. Mimi movie napeleka wapi? Nipeleke kwenye TV ambayo itanipa 700,000 kweli jamani? Nyie mnalionaje hili? Kwa hiyo mimi naombeni mnisaidie kwa hilo. Mimi sina mengi zaidi, lakini changamoto ndo hizo hapo. Serikali haijaweka mkono sana kwenye sanaa hasa filamu. Na nadhani waziri amenisikia. Na yeye najua napita pita Instagram. Wa bodi ya filamu wamenisikia. Yani hawana connection ile ya kukupa moja kwa moja hii movie bwana peleka sehemu fulani. Wanakuambia hii movie bwana unaweza ukapata hela nyingi sana kwenye mataasisi ya afya, kwenye mambo ya kukemea ukeketaji au mambo mengine. Ni filamu ambayo inafundisha sana, inaelimisha, na nimepambana jamani kukaa polini mwezi mzima na wasanii. Kichwa kinauma mpaka kuna kipindi nitaka kupata kichaa. Unakuta muda mwingine pesa imeisha, unatoa wapi? Lakini kwa vile sisi tumejaliwa kipaji. Hivyo hivyo tu jamani, nakaribisha maswali.
Kwanza Mungu akubariki sana.
Amen.
Good statement, yes. Ila sasa.
Chi. Jamani, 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 jamani.